Kuna Rais Engineer Hersi yupo pale, GSM namba 1. Nikipiga tu simu kwa engineer, bwana mkanye kijana arudi, angerudi. Yaani nafanya mimi nazigusa line ambazo nazimudu. Siwezi kugusa line ambazo sizimudu. Lakini kikubwa tu niwaambie mashabiki wa Simba ni utani wa kushebehesha, kusherehesha mipira yetu hii. Of course japo watu wengine wanahisi MWIJAKU umevuka mipaka. No, hata mke wangu nilimwambia kisaikolojia, nilimwambia mimi ni content creator. Mimi ni kama maji. Kwa sometimes naomba nifanye hiki, nifanye hiki, na alielewa. Na saizi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake amesema anajua mume wangu ananipenda, huyu ni content creator, ni sehemu yake ya kazi. Sisi wengine kazi zetu lazima utingishe. Saizi nimetingisha, nishapata ubalozi. Saizi nimetrend tu mpaka naomba niwaambie ndo watu wengine, mimi nafanya kitu purposeful.
Oh, kumbe.
Nimetrend tu mara moja, saizi nimeshapata ubalozi na product tayari hii hapa niko nayo. Sasa hivi MWIJAKU official balozi wa viwembe. Hii hapa super smooth. Inaitwa kiwembe maridhawa kabisa cha kunyolea ambacho kimepartner na GSM. Kwa hiyo kutrend kuna faida. Kutrend kesho official kwenye page yangu natangaza kwa ni balozi wa viwembe vya kunyolea ndevu na sehemu zetu zile mnazozijua za kwapa na kule mcheweni. Kwa hiyo kila jambo nafanya purposeful.
Lakini hapo hapo watu wakafahamu pia, jana Simba umeiangalia. Wengine wanaipongeza imecheza vizuri, lakini wengine pia wanasema kwamba bado timu iko pale pale. Maoni yako utaongelea kwaje?
Mnyonge, mnyonge, mnyongeni. Bado mtu huyu.
Moja.
Bado mtu huyu. Tunahitaji mtu mmoja mmaliziaji. Nyuma tuko vizuri, kati Mzamiru kawa mtamu zaidi katikati. Mliona Dimba alivyokamata, Chama hajaonekana, kaingia kagusa mpira mara moja. Nani kamuona Aziz Ki? Semeni kweli, muogopeni Mungu. Mmemwona Aziz Ki? Mmemwona Chama? Niambieni, Mzamiru kawiva kalikamata Dimba pale. Anafinya, anaanzisha, anafinya, anaanzisha, anafinya, anaanzisha. Mnyonge mnyongeni, jamani, Simba wamesajili. Na mimi nawapa wiki mbili. Wakituletea mmoja tu, Salim Trageni, Mohamed Dewji, tuleteni mtu huyu mmoja. Naweka nyumba dabi inayokuja.
Eh?
Dabi inayokuja watote striker huyu. Naweka nyumba. Tena nasimama kabisa mahakamani.
Eh?
Nyumba watu wachukue.
Ile ya bilioni 1.3.
Naweka nyumba. She, Simba imekamilika kuanzia nyuma, katikati, mbele tupe huyu.
Moja. Hii unapinga na nani?
Ah, she, vitu vya kawaida. Duniani tunaviacha vitu.
Uchelewe kushika tama.
Sema jana, sema leo, Yanga alinipotezea upepo kabisa.
Ilikuwaje? Goli kati inaingia pale.
Goli lilivyoingia nilikuwa kwa Vunja Bei, nilikimbia supersonic speed. Hadi saizi Vunja Bei hajui MWIJAKU anaondoka saa ngapi.
Ila kweli.
Ah, nilitoroka pale. Kuna mtu aliniona?
Jana ulipotea ghafla pale, hatukuona pale.
Ni wewe huwezi kubaki wewe. Goli ushafungwa unabaki unafanya nini ndugu yangu?
Kama tunakuona nyumbani.
Pale nilichukua boda boda. Nilichukua boda boda. Unajua mimi nina boda boda inaitwa King Boss. Ile boda boda niliitia mafuta full tank, nilikimbiza haraka, nimevaa matambara mtu hawezi kunijua. Nimefika nyumbani nikajifungia, nikasema mke wangu akaniambia hichi kinalala. Hichi kinalala unalo baba. Ah, kiukweli bwana, mpira nimeamini mpira sio kitu cha masiara. Mpira usiushabikie sana mpira. Yaani sasa hivi nataka Mungu, namuomba Mungu nitoke kwenye mpira, nipende kiasi nisipende sana. Mpira ni hatari sana.
Umeandika kwamba da ningeishije bila hii PC.
Kiukweli mimi yule ndo tajiri yangu yule. Hivi leo mimi ningeishi bila Alice Godfrey Mcharo, mimi ningekuwa takataka mjini. Kwa sababu yani bila yeye. Ah, unajua Mungu anakupa mtu ambaye atakusaidia. Mimi mwenyewe ni macho juu. Yule mwanamke ndo ananituliza. Ah, ningepata mwanamke gani wa kunituliza? Maana mimi kuna muda nipo juu juu, mke wangu ananiambia tulia, speed punguza, kaa hapo. Kuna siku anafunga, anachukua funguo za gari zote leo utoke. Anafunga gari utoke. Nitapata mwanamke gani ambaye atanijulia? Hivi mimi ningekuwa mgeni wa nani jamani?
Kwa kaona bora utengue ile kauli.
Ah, nimetengua kauli kwa kweli. Na alika, lakini Ally Kamwe ananiheshimu, asingeweza kuchukua yule mama yake bwana. Hata vipi kwa haijakuwa haijaji sisi mbwembo tu na salamu kusafia upepo.
Kodisha di range unajua.
Upepo ulikuwa mzito ule. Wewe umeona watu wameshindwa kujadili. Ngoja nikwambie, mechi si jana. Leo umeona mtu kajadili goli. Wanajadili nini?
Maana kwa jana umewini.
Sio miwini. Mimi ni kama maji, content creator. Mimi ni maji. Mimi nikiamua kubadilisha upepo hata dakika 0 nabadilisha. Kuna mtu niliwahi kumwambia, kuna baadhi ya watu walikuwa wanadanganyana, MWIJAKU utapotea, sio nini. Nikamwambia wewe, mimi ni content creator. Mimi huwa nakwenda kushindana na upepo mkubwa. Kuna mtu anaweza kushindana na upepo kama wa dabi, lakini tazama nilivyobadilisha upepo. Kuna mtu amejadili magoli, kuna mtu kajadili mchezaji, watu wanajadili nini?
MWIJAKU na mke wake.
She, na hiyo naambia ndo kazi ya content creator. Leo nimelisha nyinyi zote online media, wote nimewapa riziki leo. Lakini kwa roho mbaya mlizokuwa nazo mnashindwa kusema MWIJAKU asante.
Sema tukarudi.
Asante DC.
Semeni kwa pamoja asante DC.
Balozi ndo balozi huo.
Of course mimi nimepata kila nyinyi mmepata numbers, uongo. Alikuwa na phone hapa mkipandisha tu number subscribers wanakuja. Wanakuja waje. Semeni asante DC. Mimi ni nune nisitoe content. Nitapata wapi content?
Hii ya kwetu sote.
Ya kwetu sote. Hapa ni nyumbani.